Sijui amefanya nini, sijui oh, sijui nini. Sasa unajua kama mimi vile nakuanga mtu mzuri. I decided to do you a favor. Like, let's go through this video tukiwa wawili. Like, just nimechukua tu part kidogo tu, kidogo tu hiyo ngoma yake, tuone kama hiyo ngoma ni hivyo vile wanasema ama ni aje. Juu imekuwa ikicirculate sana internet, imecirculate, circulation, imefanya circulation. Sidhani kama kuna kitu story nyingine imekuwa ikicirculate kuliko ya udem. Mpaka kuna mdem amesema ati heri Amanda, heri ngoma ya Amanda. But anyway, let's get it.
Mikono juu mnakiri, mi ndio bibi ya tajiri ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina
Who wrote this song bana? Who wrote the lyrics? Ni rapa mgani alikuandikia hii vitu bana? Ati mimi ni bibi ya tajiri ama mimi ndo tajiri? Hii so basic.
Mikono juu mnakiri, marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na
Sasa surely. Come on, let's go back kiasi. Let's go back kiasi.
Marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na wapangua, marapa msosi na wapakua.
Amerarua picha OG. Amerarua picha OG. King Kaka alikuwa amekaa tu huko. Kasungura amekaa tu huko akikula carrots. Hata hajui nini.
Wote marapa wepesi na wanyanyua, maji yameloa yamelowana. Kipindi unatangaza ndoa
Udema anaimba nini? Ati maji yameloa yameloana. Si maji inakuanga wet. Maji si inakuanga imeloa ama water is wet. Ati marapa wepesi na wanyanyua. Oh, unaweza nyanyua Khaligraph Jones wewe. Unajua msee ako na kg ngapi? Msee ako na 1000 kg, utamuinua? Na uje weka weight ya timba. Hiyo ni ya body weight. Uje weka weight ya timba. Na unaona hizo timba zinakuanga size 39, size 49. Timba ni size 49. Ati marapa wepesi na wanyanyua. Ndo gani hizo?
na wachana, maji yameloa yamelowana. Wakati mnaachwa mi napendana. Mi ndio best rapper right now, mi ndio queen mpaka maskani zao, mi ndio mkubwa na wanao, wachana na Simba, mi ndio mama lao. Ya tajiri na wanyanyua, maji yameloa
Chibudi. Chibudi amefanya nini? Chibudi alikuwa amechill tu.
yameloa.
Diamond alikuwa amechill tu bana, yanywa mnazi bana. Diamond alikuwa amechill tu. Hata Diamond si rapper. Sasa Diamond surely hapo ndo umechokoza Diamond tu ya bure walai. Haya hapo umedunga tu Diamond ya bure. But the lyrics, man. Man, mi si rapper, but man, I can write better lyrics, man. Mimi naweza andika better lyrics than hii vitu basic. Ati maji yameloa yameloana. Nataka kusound kama mtizedi, maji yameloa yakaloana. Obviously maji zinakuanga wet. Nikawa watu wenye husema ati jua imewaka, kwani jua inafaa ifanye nini? Si jua inafaa iwake. Ati na mvua inanyesha. Si mvua inafaa inyeshe, ama mvua inafaa ifanye nini? Isimame kwa mawingu, isimame katikati ya hewa. Like, just look for a better, kama ni writer ndo hauna, because clearly wewe huwezi andika rap. Rap. Alafu tunasema wewe ni nani?
Kipindi unatangaza ndoa mi na wachana. Maji
Kipindi unatangaza ndoa mimi na ati, nyi, natangaza ndoa nyinyi mnawachana ama amesema nini? Like hip hop. Okay, si hata hip hop. Kurap. It's either ubrag ama udis msee ama uonge tu shit.
Hii vitu yote yenye umesema, acha kujiita rapper bana. Don't do that. Don't do that. Sijiite rapper. You know, rappers are one of the most intelligent people wenye wana exist on this planet. Rappers and comedians, those are the most intelligent people. Because one thing na rap, kitu ya kwanza hufai kuandikiwa rap. The moment uko na maghostwriter, kuna vile ina discredit your art. Si kama ngoma. Ngoma Otile anaweza kuandikia ngoma akupe na uende uimbe na iende hivyo. Alikiba anaweza andikia mtu yote ngoma na ama aandikiwe ngoma na it's okay as long as nani ameimba better. Tunaona like Chris Brown unapata kuna song moja iko na writers karibu 10, which is okay. It's different na rap though. It's different na rap. Rap ukiandikiwa ndo hivyo. Hata inaweza kuwa the end of your career because mtu akisikiza ako zile za huyu aliandikiwa. Tafuta better ghostwriter man. Hizi zenye unaimba. Hii ni ku unataka tu watu wa jam, si ndio? Unataka tu watu wa jam. Ama unataka kutu confuse? Khaligraph alishakwambia mna ni confuse, mna ni confuse. Eh? Shiti akawaambia mara Black Beauty dakika 2 ati oh, mkorogo nitazola. Ati mara you are Christian, mara religion is a scam. Mnatuchanganya for real. Mimi kwanza wamenichanganya. Then kuna scene hapa hadi nimeshangaa hizi nini.
Yameloa, yamelowana. Wakati mnaachwa mi napendana.
Ngoja uone hiyo scene.
Mi ndio best
Hii scene like from here. Sijui what is she doing?
rapper right now. Mi ndio queen mpaka
Hii nini?
maskani zao. Mi
Ai, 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 Bahati, come get your wife, man. Come get your wife. Huyo producer, director, songwriter, ghostwriter, hiyo studio inabidi tu wawasanye wote alafu wawadeport. Watanzania tumewapea huyu bana, mchukue tu like zi. Maji yameloa yameloana. Hiyo ni kitu yenye Mbosso anaweza sema. Mbosso anaweza sema kitu kayo, lakini uzuri ya Mbosso ataisema in a way that it left you thinking. Unajua Mbosso kuna vile anajua kucheza na maneno. Eh? Kamusi namaliza ukurasa kukusifia. You know, like, what? What did you just say? Kwanza ipate kwa hiyo laini ipate uko in love. Like what was this, man? What was this? Mimi nakwambia hadi hiyo studio inabidi waideport. Hata wasiibomoe, waing'oe tu na chini, mali walirekodia ngoma, waing'oe tu na chini hivi. Waibebe na udongo, waiuproot, waipeleke TZ. Watanzania wanasema vitu kaa hiyo, wanaweza sema vitu kaa hiyo. Alafu hiyo pia tumpeleke huko tumnunulie citizenship huko. Na wafuasi wake wote na mafans wake wote. Juu kuna mafans. But you know one thing about Kenya, eh? One thing about Kenya, publicity is publicity. Kutrend ni kutrend. It doesn't matter kama ni bad ama good. Bora umetrend na utapata clicks, utapata views, utapata everything. And Xtian hapa ali-explain vizuri. In Kenya, even talent doesn't matter.
Kenya is not the place that you let your work and your art and your brand and your talent speak for yourself.
Even.
No, you get your work and you shove it down people's throats until they accept who you are. Kenya is a brutal place. It is a warfare. This is a battlefield. Kenya is not the place
It's a battlefield, man. It's a battlefield. And people out there are willing to do anything to trend. People are willing even to get fingered in the diabs. Mse ako willing hadi kutuma mse ako ready hadi kutuma salamu ndo wampe chance ama trend. Mse ako ready kutuma salamu, mse ako ready kukiss any type of ass just to get on there. The guys are ready to do anything and everything. And people don't, they're not even shameful. Na hao ndo watu trend, hao ndo watu wenye wana they become successful haraka kwa industry. But Watu wa ati uko na dignity, uko na sijui nini. Sasa drama lazima uforce drama hata kama hakuna beef, lazima uforce beef. Sasa kama huu Demsi anajaribu kuforce beef yenye haiko, wewe unaweza beef na OG wewe. Unaweza beef na OG. Wewe hata Simple Boy atakulemea. Simple Boy uwezane naye. Simple Boy atakutolea mistari zile zake. Ati niko bugda, niko bugda, sijui mafe, mafi masikula. Hautaweza. We mwenye unaweza beef naye tu ni Bahati. We mubeef tu huko kwa nyumba mkifanya kenye wao mnafanya huko. But huku nje man, respect rap man. Bahati, Diana bana, respect rap man. Huwezi kuja tu na huko alafu una rap vitu yako yenye make sense alafu you're shoving it down our throat kama vile Extian amesema. The problem with Kenya ndo hiyo, like I don't know if it's a problem or it's a good thing, because in Kenya to trend is very easy. Ngoma zote za Waganda zina trendianga huku. Ngoma zote za Africa in fact, hadi ya mapiano sisi ndo itrendisha. Every African song, we are the one who we make the song big. We Kenyans, we make it big. Tunafanya hiyo song ikuwe big. We angalia, like almost all African artists washai perform Kenya, washai jimarket Kenya, washawahi. And the good thing about Kenya, we listen to everything. As long as the music is dope, we gonna be there. As long as you're making sense, like reggae, we are there. Roots, we are there. Hip hop, we are there. Rumba, we are there. Amapiano, we there, man. Tuna represent, like tunasikiza. We are very open-minded and very welcoming people. So, and on behalf of Kenya, who them, this Chile that you have just seen, who them bana Diana Bahati si Mkenya, ni Mtanzania. Mwache kumconfuse. Sawa? Diana Bahati ni Mtanzania. Mwache kumconfuse, si Mkenya. Mwendeni, you take it up with the Tanzanians, man. You take it up with the Tanzanians. And she was saying anaweza ati marapa wepesi anawanyanyua. Then she was showing all the videos, like anaonyesha na mavideo za mapicha za marapa wa Kenya. Let me just give you a taste ya rapa wa Kenya, like a Kenyan rapper. And I'm going to use two of the best wenye mimi najua. Sawa? And you are going to use Hennessy Cypher. Hey, we are going to use Hennessy Cypher. We are going to start with sijui amefanya nini? Sijui oh, sijui nini. Sawa, unajua kama mimi vile nakuanga mtu mzuri. I decided to do you a favor. Like, let's go through this video tukiwa wawili. Like, just nimechukua tu part kidogo tu, kidogo tu hiyo ngoma yake, tuone kama hiyo ngoma ni hivyo vile wanasema ama ni aje. Juu imekuwa ikicirculate sana internet, imecirculate, circulation, imefanya circulation. Sidhani kama kuna kitu story nyingine imekuwa ikicirculate kuliko ya udem. Mpaka kuna mdem amesema ati heri Amanda, heri ngoma ya Amanda. But anyway, let's get it.
Mikono juu mnakiri, mi ndio bibi ya tajiri, ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina
Who wrote this song bana? Who wrote the lyrics? Ni rapa mgani alikuandikia hii vitu bana? Ati mimi ni bibi ya tajiri ama mimi ndo tajiri? It's so basic.
Mikono juu mnakiri, marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na
Sasa surely Come on, let's go back kiasi. Let's go back kiasi.
Marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na wapangua, marapa msosi na wapakua
Amerarua picha OG. Amerarua picha OG. King Kaka alikuwa amekaa tu huko. Kasungura amekaa tu huko akikula carrots. Hata hajui nini inaendelea.
wote, marapa wepesi na wanyanyua. Maji yameloa yamelowana. Kipindi unatangaza ndoa
Udema anaimba nini? Ati maji yameloa yameloana. Si maji inakuanga wet. Maji si inakuanga imeloa ama water is wet. Ati marapa wepesi na wanyanyua. Oh, unaweza nyanyua Khaligraph Jones wewe. Unajua msee ako na kg ngapi? Msee ako na 1000 kg, utamuinua? Na uje weka weight ya timba. Hiyo ni ya body weight. Uje weka weight ya timba. Na unaona hizo timba zinakuanga size 39, size 49. Timba ni size 49. Ati marapa wepesi na wanyanyua. Ndo gani hizo?
na wachana. Maji yameloa yamelowana. Wakati mnaachwa mi napendana. Mi ndio best rapper right now. Mi ndio queen mpaka maskani zao. Mi ndio mkubwa na wanao. Wachana na Simba, mi ndio mama lao.
Chibudi.
Ya tajiri na wanyanyua.
Chibudi amefanya nini?
Maji yameloa
Chibudi alikuwa amechill tu.
yamelowana.
Diamond alikuwa amechill tu bana, yanywa mnazi bana. Diamond alikuwa amechill tu. Hata Diamond si rapper. Sasa Diamond surely hapo ndo umechokoza Diamond tu ya bure walai. Haya hapo umedunga tu Diamond ya bure. But the lyrics, man. Man, mi si rapper, but man, I can write better lyrics, man. Mimi naweza andika better lyrics than hii vitu basic. Ati maji yameloa yameloana. Nataka kusound kama mtizedi. Maji yameloa yakaloana. Obviously maji zinakuanga wet. Nikawa watu wenye husema ati jua imewaka, kwani jua inafaa ifanye nini? Si jua inafaa iwake. Ati na mvua inanyesha. Si mvua inafaa inyeshe, ama mvua inafaa ifanye nini? Isimame kwa mawingu, isimame katikati ya hewa. Like just look for a better, kama ni writer ndo hauna, because clearly wewe huwezi andika rap. Rap. Alafu watu unasema wewe ni nani?
Kipindi unatangaza ndoa mi na wachana. Maji
Kipindi unatangaza ndoa mimi na natangaza ndoa nyinyi mnawachana, ama amesema nini? Like hip hop. Okay, si hata hip hop. Kurap. It's either ubrag ama udiss msee ama uonge tu shit. Hii vitu yote yenye umesema, acha kujiita rapper bana. Don't do that. Don't do that. Usijiite rapper. You know, rappers are one of the most intelligent people wenye wana exist on this planet. Rappers and comedians, those are the most intelligent people. Because one thing na rap, kitu ya kwanza hufai kuandikiwa rap. The moment uko na ma ghostwriter, kuna vile ina discredit your art. Si kama ngoma. Ngoma Otile anaweza kuandikia ngoma akupe na uende uimbe na iende hivyo. Alikiba anaweza andikia mtu yote ngoma na ama aandikiwe ngoma na it's okay as long as nani ameimba better. Tunaona like Chris Brown unapata kuna song moja iko na writers karibu 10, which is okay. It's different na rap though. It's different na rap. Rap ukiandikiwa ndo hivyo. Hata inaweza kuwa the end of your career because mtu akisikiza ako zile za huyu aliandikiwa. Tafuta best better ghostwriter man. Hizi zenye unaimba. Hii ni ku unataka tu watu wa jam, si ndio? Unataka tu watu wa jam. Ama unataka kutu confuse? Khaligraph alishakwambia mna ni confuse, mna ni confuse. Eh? Shiti akawaambia mara Black Beauty dakika 2 ati oh, mkorogo nitazola.
Ati mara you are Christian, mara religion is a scam. Mnatuchanganya for real. Mi kwanza wamenichanganya. Then kuna scene hapa hadi nimeshangaa hizi nini.
Yameloa, yamelowana. Wakati mnaachwa mi napendana.
Ngoja uone hiyo scene.
Mi ndio best
Hii scene like from here. Sijui what is she doing.
rapper right now. Mi ndio queen mpaka
Hii nini?
maskani zao. Mi
Ai, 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 Bahati, come get your wife, man. Come get your wife. Huyo producer, director, songwriter, ghostwriter, hiyo studio inabidi tu wawasanye wote alafu wawadeport. Watanzania tumewapea huyu bana, mchukue tu like zi, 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 zi. Maji yameloa yameloana. Hiyo ni kitu yenye Mbosso anaweza sema. Mbosso anaweza sema kitu kayo, lakini uzuri ya Mbosso ataisema in a way that it left you thinking. Unajua Mbosso kuna vile anajua kucheza na maneno. Eh? Kamusi namaliza ukurasa kukusifia. You know, like, what? What did you just say? Kwanza ipate kwa hiyo laini ipate uko in love. Like what was this, man? What was this? Mimi nakwambia hadi hiyo studio inabidi waideport. Hata wasiibomoe, waing'oe tu na chini, mali walirekodia ngoma, waing'oe tu na chini hivi. Waibebe na udongo, waiuproot, waipeleke TZ. Watanzania wanasema vitu kayo, wanaweza sema vitu kayo. Alafu hiyo pia tumpeleke huko tumnunulie citizenship huko. Na wafuasi wake wote na mafans wake wote. Juu kuna mafans. But you know one thing about Kenya, eh? One thing about Kenya, publicity is publicity. Kutrend ni kutrend. It doesn't matter kama ni bad ama good. Bora umetrend na utapata clicks, utapata views, utapata everything. And Extian hapa ali-explain vizuri. In Kenya, even talent doesn't matter.
Kenya is not the place that you let your work and your art and your brand and your talent speak for yourself.
Even.
No, you get your work and you shove it down people's throats until they accept who you are. Kenya is a brutal place. It is a warfare. This is a battlefield. Kenya is not the place.
It's a battlefield, man. It's a battlefield. And people out there are willing to do anything to trend. People are willing even to get fingered in the diabs. Mzee ako willing hadi kutuma mzee ako ready hadi kutuma salamu ndo wampe chance ama trend. Mzee ako ready kutuma salamu, mzee ako ready kukiss any type of ass just to get on there. The guys are ready to do anything and everything. And people don't, they're not even shameful. Na hao ndo watu trend, hao ndo watu wenye wana they become successful haraka kwa industry. But watu wa ati uko na dignity, uko na sijui nini, sasa drama lazima uforce drama hata kama hakuna beef, lazima uforce beef. Sasa kama huu Demsi anajaribu kuforce beef yenye haiko, wewe unaweza beef na OG wewe. Unaweza beef na OG. Wewe hata Simple Boy atakulemea. Simple Boy uwezane naye. Simple Boy atakutolea mistari zile zake. Ati niko bugda, niko bugda, sijui mafe, mafi masikula. Hautaweza. Wewe mwenye unaweza beef naye tu ni Bahati. Wewe mubeef tu huko kwa nyumba mkifanya kenye wao mnafanya huko. But huku nje man, respect rap man. Bahati, Diana bana, respect rap. Huwezi kuja tu na huko alafu una rap vitu yako yenye make sense alafu you're shoving it down our throat kama vile Extian amesema. The problem with Kenya ndo hiyo, like I don't know if it's a problem or it's a good thing, because in Kenya to trend is very easy. Ngoma zote za Waganda zina trendianga huku. Ngoma zote za Africa in fact, hadi ya mapiano sisi ndo itrendisha. Every African song, we are the one who we make the song big. We Kenyans, we make it big. Tunafanya hiyo song ikuwe big. We angalia, like almost all African artists washai perform Kenya, washai jimarket Kenya, washawahi. And the good thing about Kenya, we listen to everything. As long as the music is dope, we gonna be there. As long as you're making sense, like reggae, we are there. Roots, we are there. Hip hop, we are there. Rumba, we are there. Amapiano, we there, man. Tuna represent, like tunasikiza. We are very open-minded and very welcoming people. So, and on behalf of Kenya, who them this Chile that you have just seen, who them bana ba, Diana Bahati si Mkenya, ni Mtanzania. Mwache kumconfuse. Sawa? Diana Bahati ni Mtanzania. Mwache kumconfuse, si Mkenya. Mwendeni, you take it up with the Tanzanians, man. You take it up with the Tanzanians. And she was saying anaweza ati marapa wepesi anawanyanyua. Then she was showing all the videos, like anaonyesha na mavideo za mapicha za marapa wa Kenya. Let me just give you a taste ya rapper wa Kenya, like a Kenyan rapper. And I'm going to use two of the best wenye mimi najua. Sawa? And you are going to use Hennessy Cypher. Hey, we are going to use Hennessy Cypher. We are going to start with